Wa kuheshimiwa, wastahili sifa. Si ni wewe Bwana wa kuabudiwa. Imba tu kwa imani, wa kuheshimiwa ni wewe, wastahili sifa zote. Si ni wewe Bwana wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili sifa hizi Bwana. Si ni wewe umetulinda leo, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, wastahili mamlaka yote. Si ni wewe Bwana wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha nyote kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, tujisikie huru, tujisikie chini ya miguu ya Yesu Kristo. Ningeomba kila mmoja wetu akae hata praise and worship. Yeah. Unajua makanisa mengi hazifanyi mkutano ambao unaitwa AGM, Annual General Meeting. Nafikiri hata ni mikutano za shule na mashirika fulani na vyama na companies. Lakini wengine wetu tumefanya mikutano za AGM tangu miaka za 90s huko 90 kwa makanisa tofauti tofauti. Na mkutano ni tofauti, haina uimbaji mwingi. Lakini mkutano mkuu wa mwaka. Na kabla hatujaanza mkutano wenyewe, ningependa mjue mkutano huu ndio una uwezo zaidi kushinda hata mkutano ambao tunaita church board. Yaani ni komiti zingine zote. AGM ndiye mkutano mkuu sana kwa zote. Na baadaye inafuatiwa na church board. Na yale ambayo mkutano huu hupitisha inaheshimika zaidi, inakuwa hata kama ni sheria. Mkutano huu unaweza futa hata pastor, unaweza toa viongozi hata kwa uongozi. Mkutano ni wa kurekebisha mambo na pia kutengeneza mambo. Kwa hivyo si mkutano, hii si ibada ya leo, si ibada kama kawaida. Nikasema ni mkutano wa shughuli. Na maona tayari wenye wanafanya recording wamekaa. Kwa ni kwamba tunapoanza tu kile chenye kinasemekana, zile tunaita proceedings, wanaanza kuandika. Mkutano ulianza saa fulani, hii na hii na hii ilifanyika. Wanaandika yote, hawaachi kitu, na watu naweka wawili kwa sababu baada ya wao kuandika, kabla ya minutes ama kumbukumbu za mkutano huu kutolewa, watakutana. Maana huyu anaandika kivyake, huyu anaandika kivyake, alafu wataangalia kama kuna kitu huyu mwingine alisahau, alafu sasa wanaweka pamoja, ndio wanatoa kile tunaita minutes. Sasa minutes pia huwa tunatoa vijitabu kama hii, lakini Kwa wakati huu tunatoa vichache sababu uwezo wa kifedha hatuna. Tungekuwa na uwezo wa kifedha, kila mshirika nitakana apate kijitabu, maana sasa una haki ukiwa mshirika wa kanisa. Kwa hivyo ningependa kila mmoja wetu asimame ili tuweze kufungua kwa maombi. Naamini mmeandika saa yenye mkutano unaanza. Reverend Peter, hebu tuombee.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa mchana wa leo. Umekuwa mwaminifu kwa wiki mzima, tumeona ukuu wako, tumeona uaminifu wako, tunasema asante. Baba, tumeingia katika ibada hii na iweke mikononi mwako. Baba, najua kwamba tuko na mkutano mkuu wa mwaka, tunapoanza ukaanze pamoja nasi hadi tamati. Najua kwamba utakuwa kielelezo na kiongozi katika kila jambo ambayo litataja mahali hapa. Katupa ufahamu kutoka juu mbinguni, ili mfalme, mambo ambayo tutasema hapa ni ikakue ambayo itaendeleza hii kanisa likaende viwango vingine. Kifanya hivyo, sifa na utukufu ni kwako, kwa Yesu aliye mkombozi wetu. Amen.
Hebu tukae. Ningependa tuende kwa somo la Biblia ya leo, ambao ukiangalia wisdom of the day ama hekima ya siku, tunasema God holds every individual Christian accountable for their overall stewardship performance. Kwamba kila Mkristo Mungu anamfanya awajibikie utendaji wake wa rasilimali zote ama wa mali yote yenye amepewa. Kwa hiyo wewe unawajibikia mali yote ambayo Mungu ameweka chini yako. Ukianza na wewe mwenyewe unawajibika kwa Mungu, mali uliyo nayo unawajibika kwa Mungu, yote unayotenda unawajibika kwa Mungu. Ningependa twende kwa Biblia zetu kwa Luka 12. Luka 12 tunasoma 47 mpaka 48 na tutasoma 43 mpaka 44. Biblia inasema hivi, 47 mpaka 48. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yastahilivyo mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi. Naye waliyemwekea amana vitu vingi kwake huyo watataka na zaidi. 43 mpaka 43 mpaka 44. Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamuweka juu ya vitu vyake vyote. Na hilo ndilo neno la Mungu. Unawajibikia vyote vyenye Mungu amekupa. Hapo ukisoma waanzie nyuma kabisa kutoka 41, 42 uendelee. Hapa Yesu anatoa mfano kwamba mwajiri fulani ambaye ameajiri wafanyakazi na kuna mmoja ambaye ni msimamizi wa wale wafanyakazi, anapewa wajibu.
Alafu bwana wake yule aliyemwajiri, mwajiri wake anatoka anaenda safari. Najua anapoenda safari anamwachia wajibu wa kutunza mali yake, na anamwachia wajibu ikijulikana siku moja atarudi, lakini hajaambia yule ambaye ameachia ulinzi wa mali yake siku yenye atarudi. Alafu mtumwa yule ambaye ameachiwa kusimamia mali ya mwajiri wake, kama mwajiri ameenda na yeye aanze kunyanyasa wafanyakazi, wanyanyasa na kuwapeleka tu hivi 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 na kuwasumbua, alafu mali aliyeachiwa iharibike. Yule mwajiri wake atakaporudi akute mali imeharibika, watu wamekosana, wengine wafanyakazi wametoroka, mafarakano yamezidi na vitu vimeharibika kila mahali. Biblia inasema kwamba yule mwajiri wake atamwadhibu yule aliyeachia wajibu wa kusimamia mali yake ikiwemo wafanyakazi, atamwadhibu. Hata Biblia inasema atakatwa vipande vipande. Lakini ikiwa mwajiri ameacha manager fulani ama mtu fulani asimamie mali na wafanyakazi, na yao atunze vizuri, atunze mali vizuri, yule mwajiri wake atakaporudi, maana atakuja siku yenye yeye hajui, na akute amesimamia mali yake vizuri, wafanyakazi wako sawa, at least kila kitu kiko sawa. Biblia inasema kwamba at least atainuliwa, ataongezewa zaidi. Yesu anatoa tu mfano, na Yesu alikuwa akizungumza kuhusu yeye mwenyewe, ikijulikana kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mwenyezi Mungu. Wewe na mimi ni mali ya Mwenyezi Mungu. Na Yesu alienda, hatujui atarudi lini. Jinsi yule mwajiri haikujulikana atarudi lini. Ametuachia rasilimali zake, akiwemo mimi mwenyewe kutunza wokovu wangu, kutunza utakatifu wa neno la Mungu. Hatujui atarudi lini. Na ujue wale ambao wanapewa kusimamia vitu, kuna wale ambao wanapewa kusimamia vitu vichache, na kuna wale ambao wanapewa kusimamia vitu vidogo, vitu vingi na vitu vichache rather. Sasa utakuta mwenye amesimamia vitu vingi ama mali nyingi anawajibika zaidi, na yule ambaye amesimamia mali ile kidogo, yule anayesimamia vichache anawajibika kufuatana na level na kiwango cha mali ambaye ameachiwa. Lakini mwenye ameachiwa vingi, wafanyakazi wengi, mali nyingi, huyu anawajibika zaidi. Takana afanye bidii zaidi, ajitayarishe zaidi. Sasa sisi hatuwajibiki wote. Utakuta viwango vyetu ni tofauti tofauti ambavyo tumeachiwa na Mwenyezi Mungu. Hata vipawa vyetu ni tofauti. Saa hizi Yesu akirudi, yule atakayeadhibiwa zaidi wa kwanza ni nyinyi, kwa sababu nyinyi nyote kuanzia kwa wengine Reverend Peter mpaka wengine nasemekana na msimamizi wa hapa ni nani? Shuleni principal ndiye anawajibika zaidi, kwa company manager ndiye anawajibika zaidi. So mimi nitapigwa zaidi, Reverend Peter atapigwa tena zaidi, lakini si kiwango changu. Alafu ndugu Adagala naye atapigwa, lakini si kiwango cha Peter. Treasurer naye atapigwa. Ndio sasa itaanzia kwangu, kwa Reverend Peter, kwa secretary, Kwa treasurer, then shemasi, church board, hawa church board elders, ndio sasa wataanza tu wengine kufuata viongozi wa cell group nao, maana wao wako na watu wao wachache, lakini sisi wenye tuko juu mapigo yetu itakuwa zaidi. Na ndio Biblia ikasema aliyepewa vingi, vingi vitahitajika kutoka kwake. Sasa kwamba fanya kazi kufuatana na kiwango chenye umepewa, kipimo kile ambacho umepimiwa, fanya kazi kufuatana na kiwango hicho. Kama ni zaidi, kama Mungu amekupa zaidi, wajibika zaidi. Kama ni kidogo, wajibika kulingana na level yako. Hayo ndio tunasema siku ya leo ya kwamba tunasema ya kwamba God holds every individual Christian accountable for their overall stewardship performance. Leo tunataka tuone hawa viongozi waliwajibika vipi? Kama wewe, sisi wachungaji, treasurer aliwajibika vipi? Kiongozi wa wamama aliwajibika vipi? Kiongozi wa vijana aliwajibika vipi? Cell group leader, viongozi wa cell group mliwajibika vipi? Kufuatana na ripoti zenye tunasoma leo, mmetenda vipi kazi yenu? Kama umetenda vizuri, heko. Kama umetenda vibaya, unaambiwa fanya bidii ufanye vema kuliko hivyo. Na kila mtu aseme amen. Mungu atubariki sote. Kila mtu sema amen. Kwa hivyo mtasimama tuombe. Microphone. Haraka please. Je, mkutano kama huu niliwaambia AGM wanga tunakuwa pia sensitive kwa gender. Dada Rosemary, hebu tuombee ya mkutano huu tunapoanza. Mungu atusaidie tuwajibike kufuatana na viwango vyenye kipimo cha uongozi yenye tumepewa.
Tuamini na tuombe. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunakutukuza, tunakuinua, tunakuenzi kwa sababu ya siku ya leo. Umekuwa Ebeneza, umekuwa mwaminifu. Tazama neno hili limeweza kupita katikati mwetu. Na tazama neno hili linaenda kuwa la misingi ni kwa ajili yetu, kulingana na viwango vyetu Baba katika ushirika huu. Mtakatifu, unaenda kutupa hekima, unaenda kutupa maarifa, unatuongoza ni kwa sababu ya ibada ya leo. Tunapoenda kuanza kipindi kijacho, Mungu unachukua nafasi yako. Hebu husika ukawe mwaminifu. Asante Mtakatifu, maana unanenea kila mmoja. Asante mwaminifu, maana unasimama na kila mmoja. Asante Mtakatifu, ni kwa ajili ya Bishop ambaye ameweza kunena katikati mwetu. Mungu unamzidishia sana. Wewe ni mwaminifu ambaye unaenda kutenda nisiloomba nao ukaweze kuomba. Kwa Yesu ninaomba na kuamini, amen.
Hebu tukae. Nakaribisha secretary wetu aweze kutuletea matangazo ya siku ya leo. Welcome secretary.
Na msalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Mniruhusu niwaleteni matangazo ya siku ya leo, yakiwemo matangazo ya wiki hili. Siku ya leo tuko na mkutano wa mwaka, mkutano mkuu wa mwaka katika ibada hii ya pili. Kila mshiriki anaombwa ashiriki katika mkutano huu. Tangazo la pili ni kwamba tutakuwa na mchango wa macha katika kanisa letu la Botwa PAG siku ya Jumapili ijayo ambayo itakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2026 kuanzia saa 5 kamili. Kumbuka tulipeana Kadi za kuchangisha kupitia kwa viongozi wetu wa cell groups. Kwa hivyo tunazidi tu kuwakumbusheni kwamba Jumapili ijayo itakuwa ni mchango ule, kwa hivyo tukaweze kushiriki kupitia kwa viongozi wetu wa cell groups kwa zile cards ambazo tulipeana. Pia siku ya leo tutakuwa tunapeana kadi za washiriki kamili katika kanisa hili kupitia kwa cell groups zetu. Kwa hivyo cell group leaders wako na zile cards za membership. Angalia ikiwa yako haipo, tafadhali utufahamishe kupitia kwa ofisi yetu. Tuko na shughuli zetu za katikati ya wiki. Siku ya Jumatano kuanzia saa 8 tuko na ushirika wa wadada, na siku ya Ijumaa kuanzia saa 8 tuko na cell group, ushirika wa cell groups. Siku ya Jumatano Galilaya watashiriki kwa Elizabeth Ombima, Ebeneza watashiriki kwa Rose Wafula, Yerusalemu watashiriki kwa Naomi Wanjala, Bethlehem watashiriki kwa Mary Madaga. Kuna marekebisho pale. Bethlehem watakuwa kwa Mary Madaga, Bethsaida watakuwa kwa Sara Watila, Neema watakuwa kwa Saxton wa Lubengo, Nazareth nao watakuwa kwa Consolata Ayuma. Kisha siku ya Ijumaa Galilaya watashiriki kwa Janet Onyiko, Ebeneza watakuwa kwa Evelyn Wafula, Jerusalem watakuwa kwa Helen Malanga, Bethlehem watakuwa kwa Adelaide Marula, Bethsaida watakuwa kwa Grace Wahungu, Neema watakuwa kwa Adelaide Marula, kisha Nazareth watakuwa kwa Helen Ayego. Kwa hivyo Bethlehem pamoja na Neema siku ya Ijumaa mtakuwa na mkutano mmoja kwa nyumba ya Adelaide Marula. Mungu amani awabariki.
Asante sana Bwana Secretary. Leo shughuli za leo ndizo hizi tumefanya. Tunamaliza na ibada ya kanisa, kati tunamaliza tutatoa sadaka, alafu tuombe, tuombee wanafunzi wenye wanarudi shule. Tamalizana na hiyo, mchungaji mkuu atatoa ripoti yake na tutasoma, secretary atatusomea kumbukumbu za mkutano wa tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2025. Na baadaye tutaenda kwa reports za idara mbalimbali. Nimeona kuna kitu kimeletwa hapa ambacho alafu tuna agenda ambayo imewekwa hapo mbele, first aid kit, yani kuwa na vifaa vya kufanya matibabu ya dharura, first aid kit. Alafu tutakuwa na statement of accounts kutoka kwa treasurer wetu kutupea ripoti ya fedha, alafu na mengineo AOB. Ya kwanza ndio tunamaliza maliza preliminaries, that is church service. 2, senior pastor's address. 3, reading and confirmation of the previous minutes of 27 April 2025. 4, departmental reports. 5, first aid kit. 6, statement of accounts. 7, AOB. Na Ikiwa unaweza kuwa umekaa na mwenzako na ako na ripoti, viongozi tumewapea, mwambia nasikitika hatujakuwa na uwezo, wakati kanisa itakuwa na uwezo, kila mshirika atakuwa anapata kijitabu, maana ni haki yako. Mkutano kama huu kila mshirika kuwa na ripoti, ama tutabuni mbinu secretary na treasurer ambazo inaweza kuwa bei rahisi, ndio kila mshirika anapata at least ripoti hizi, maana huwa ni haki ya kila mshirika. Kwa hivyo nitawaomba tusimame tutoe sadaka zetu na fungu la kumi. Huwa tunatoa sadaka na fungu la kumi kila Jumapili. Ushers, hebu peaneni bahasha za fungu la kumi na sadaka. Hebu nipee moja hapa ndugu yetu. So hii bahasha unapoipata unaandika jina. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, sijawaambia tuanze kutoa. Unaandika jina. Kama wewe ni wa cell group fulani unaandika jina la cell group. Na kama wewe ni mgeni unasahisha tu sehemu ya mgeni. Na fungu la kumi unaonyesha ni pesa ngapi unaweka. Matoleo mengine kama sadaka unaandika pesa zenyewe. Alafu jumla unajumuisha fungu la kumi pamoja na matoleo mengine sadaka, alafu unaandika jumla, alafu unaandika tarehe ya leo. Kuna sehemu ambayo tumeandika mweka hazina. Hiyo huwa iachwe. Treasurer atakapopokea ataweka hapo sahihi hapo. Hii bahasha itakurudia kuonyesha zimepokelewa kwa hazina ya kanisa. Kwa hivyo praise and worship, nawaomba tusimame tu mahali tupo. Nataka tuimbe huu wimbo tunapotoa sadaka zetu na fungu la kumi. Praise and worship. Yote namtolea Yesu. Yote namtolea. Nampenda. Na waomba tusimame. Yote yote kwa Yesu, yote yote kwa Mwokozi na kwa sasa. Yote namtolea Yesu na inamia kwake. Nimeachana anasa kwako Yesu nipokee. Yote kwa Yesu, yote yote kwa Yesu, yote yote kwako Mwokozi natoa sasa. Yote namtolea Yesu, nipe roho yako Bwana, nifanye niwe wake, anilinde daima. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote yote kwa Yesu, yote yote kwako Mwokozi natoa sasa. Yote namtolea Yesu na ninaona sasa furaha ya ukombozi na sifu jina lake. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote yote kwa Yesu, yote yote kwako Mwokozi natoa sasa. Yote yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote yote kwa Yesu,
Tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu kwa huruma zako nyingi zaidi katika maisha yetu. Bwana Yesu, umekuwa mwaminifu kwetu kufikia hata siku ya leo. Na Mungu, umetubariki kwa vipawa ambavyo vimetupatia nafasi hii Bwana, ya kwamba tukaweze kupanda katika ufalme wako. Katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante Mungu kwa nafasi hiyo ambayo Mungu umetujalia siku ya leo. Kama vile linavyosema neno lako ya kwamba kama vile tunavyopeana hivyo hivyo tutaweza kupokea kutoka kwako, e Mungu. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, yeyote aliyepeana kipawa katika Bwana ufalme huu, kwa jina la Yesu Kristo akaweze kupokea 30, 60, 100 kama vile ilivyo ahadi yako Jehova. Utukuzwe, uinuliwe. Sadaka hii Mungu ikawe ni ya manufaa katika kanisa hili, maana ni kwa Yesu Mwokozi tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Tupigie Mwenyezi Mungu makofi. Amen. Okay, tukae. Kama unajua wewe ni mwanafunzi, simama mahali huko. Wanafunzi wenye wanarudi shuleni, wanafunzi ambao wanarudi shuleni, najua saa hizi wazazi na wadhamini halisi roho zinadunda dunda, hawajui, wengi hawajui watatoa wapi school fees, uniform, vitabu. Walimu wote pia simameni mahali mko, tunawadhamini walimu wetu, tungependa tuwaombee baraka. Shukuru Mungu kwa walimu. Wazazi pia simameni tafadhali. Okay, kama uko na mtoto mwanafunzi na ni wa ukoo wako, ni wa ukoo wenu na anarudi anaenda shule, simama mahali huko. Kama uko na rafiki, ya naona wengine wanasimama, nawe kama una sababu, kama uko na rafiki na uko na mwanafunzi, simama mahali huko tuweze kuombea wanafunzi hawa, tuombee Wizara ya Elimu, tuombee wanafunzi, wazazi pamoja na wadhamini, ili ya kwamba Mungu aweze kupeana mahitaji ambao wanahitaji. Na pia tuombee safari kwa wale ambao wanasafiri kwa magari na kadhalika. Reverend Peter.
Amini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante tena, ninarudi kwako nikikushukuru, nikikuenzi, nikiinua jina lako nikisema asante. Kristo, umekuwa mwaminifu, umekuwa mtetezi. Watoto walipokuja likizo wamekaa na wazazi salama, hata imefika wakati ambayo wanarudi shuleni. Baba, naomba ya kwamba wanapoenda shuleni ukawapa akili na maarifa kutoka juu mbinguni, ili waelewe kile walimu watawafunza. Najua kwamba hata wanapokaa shuleni ukawapa ulinzi wa Roho Mtakatifu, nguvu za giza ambazo za waandama, nguvu za Illuminati, devil worshipers, wengine wanaambukiza mambo yasiyofaa. Hizo spirit tunakataa katika jina la Yesu Kristo zikapate kushindwa. Mapepo yote ambayo inaweza watoto shuleni kuleta confusion katika masomo yao, nakataa katika jina la Yesu Kristo ikapate kushindwa. Baba, takaza wanafunzi, walinde, wazingire na damu ya Yesu. Baba, tena utakaporudi wakati mwingine tutashukuru jina lako tukisema hakika Mungu utatenda. Hata fungua njia za karo za wazazi, wapokee fedha ambayo watalipia watoto nauli ya kurudi shuleni, hata wape pesa pia ya kuwalipia school fees, ili mfalme hawa watoto kasome, tutasema asante. Hata walimu pia tunawaombea, endelea kuwapa akili na hekima na maarifa kutoka juu mbinguni, jinsi ya kukaa na hao wanafunzi, jinsi ya kuelimisha hao watoto. Ukifanya hivyo tutasema asante. Asante hata kwa wizara ya elimu yote naiombea. Baba, ukaleta umoja katikati yao na wakubwa wote, walimu wakuu pia naombea mfalme, ukazidi kuwapa hekima ya kuongoza mashule zetu. Ukifanya hivyo, sifa na utukufu ni kwako, kwa Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Asante.
Mungu awabariki na wanafunzi wetu. Mungu afungue njia zenu, afungulie wazazi waweze kugharamia masomo yenu. Kuna mmoja wetu anahitaji maombi, anaitwa Winrose Wamalwa.
Yeye ni diaspora, washirika wa hapa wenye wako nje, hawako hapa Kiminini, wanafanya kazi kule nje. Winrose Wamalwa, na ameleta fungu la kumi yake ya mwezi wa tatu na mwezi wa nne shilingi 8,400. Nani mwenye mwanafunzi huyu, mfanyakazi huyu wa diaspora mshirika? Nani huyu? Kuna yote ambaye anasimama kwa niaba yake. Asante. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya huyu mmoja wetu ambaye ni Winrose Wamalwa. Asante kwa ajili ya yeye kukumbuka kanisa, ameweza kutoa fungu la kumi yake kwa ajili ya kuinua kazi ya kanisa hili. Tunamuombea ubariki kazi ya mikono yake, mpe mapato zaidi na atazidi kutoa kwa ajili ya kazi yako. Hata naamini kabisa aondokapo ingiapo utamlinda, hata kamsaidie ili mahali anafanya kazi aweze kuinuliwa kutoka cheo kimoja hadi kingine. Nasi tunasema asante, tumepokea hata fungu la kumi yake na moyo wa shukurani. Kwa jina la Yesu tumeomba. Thank you. Ushers, hebu njooni hapa mbele. Ushers. Ushers. Nataka wawili wabaki nyuma. Wengine njooni. Dada nani? Ushers. Na kama kuna mmoja mwenye hajapokea kitu kitabu hicho niletee tu hapa nitasoma. Okay, ndugu Aluvala, hebu hesabu ni isimama kwa hiyo kwa roho hiyo. Dada nani? Lios. Nani nipe hicho vijitabu, wewe kuwa hapo. Na wewe ndugu upande huu. Okay, mtafanya yale nitawaambia. Na secretaries, I think mtakuwa keen, maana tutapata ripoti yao. Tutachukua viwango hivyo. Wale washirika kamili wa kanisa hili wenye wako na membership cards, simama. Wale ambao huwa mnapokea membership cards, hata kama hujapokea ya mwaka huu, simama mahali tu uko, iwe hapa iwe hapa. Ngoja msiende. Oh, nyinyi endeni nyuma basi, mlinde huko nyuma. Okay, ngojeni kwanza wale ambao kuanzia kwetu hapa ambao kila mwaka mnapokea membership cards, simama mahali huko. Simama mahali. Simama tu na usikae tafadhali.